Watu wengi wamezoea kuniita Frey, japo mimi napendelea zaidi mtu akiniita jina langu lote Godfrey. Nilizaliwa boda ya Tunduma na kukulia huko, hata maisha yangu ya shule mpaka nahitimu kidato cha 4 na hata cha 6 nilikuwa mtu wa huko. Nikiwa chuo nilibahatika kupata mpenzi wangu mwite Stella, ambaye tulipendana zaidi ya ule upendo ambao uliopo kati ya embe chachu na kujaa mate mdomoni. Mipango ya sisi kuoana haikuishia mdomoni pekee, bali hata matendo yetu hayakufanana na kapo zingine pale chuoni. Kapo zile za piga usepe, wengine huita pata potea. Upande wetu sisi tulionyesha nia ya kutaka kuishi pamoja kweli. Kwa kuwa Stella alikuwa ni mtu wa Tunduma pia, ilizidi kuotesha vyema mizizi ya upendo wetu ambao tuliupalilia tukiwa chuo na hata tukiwa likizo pia. Yalikuwa ni mahaba mahabani, hakuna kupumzika. Tukajikuta tukipewa jina la njiwa pori kwa maana jinsi tulivyokuwa tumeshikana. Kila walipodhani tutaachana, sie tukaongeza dozi ya kupendana tu. Stella akawa kashikilia sehemu kubwa ya chanzo cha furaha yangu, nami sikumwangusha katu. Japo kuna mahusiano chonganishi yalikuwa akijisogeza kati yetu, lakini tulijikuta tukiyapiga teke na kuyapa kipaumbele ya kwetu. Tulizidi kuyanogesha ili wenye tamaa wazidi kuwa na donge kooni. Waongeaji wengi tukawafunga zipo midomo yao, maana walikuta hatuachani kabisa. Miaka mitatu ya chuo ilifika tamati, tukatundika daruga la elimu. Kwa kuwa hakuna aliyekuwa na uhakika wa mtu kumuunganisha kwenye channel ya ajira hata za kubrashi viatu, tukaambatana kurudi zetu Tunduma kujitafuta baada ya kuona connection tunaweza kuzipata kule kuliko mkoa tuliosomea. Palipoa kama uji wa kikongwe ambaye ni kibogoyo. Maisha ya nyumbani yalinikutanisha tena na wenzangu ambao waliamini katika kurudi nyumbani. Nikajikuta naangukia kwenye mashua ya vijana wavusha magendo usiku wa manane, mithili ya wachawi, na yote tulikuwa tukifanya kutoka Zambia kuja Tanzania. Nilipofanya mara kadhaa kwa mafanikio ya kufikisha salama mizigo ya vipodozi sehemu husika, gawio la kitita changu lilinona na kuzidi kunivutia nisiache kurudi kazini tena na tena. Kama ujuavyo, anayeonja asali huwa haonji mara moja. Nilifanya magendo tena na tena. Akili yangu janja janja nikaipa kazi ininufaishe mfukoni. Kadiri nilivyojiwekeza kufanya kazi hizo ndivyo maisha yangu yakaanza kupata nuru, licha ya kunusurika na kosa kosa za polisi na watu wengine wa mapato. Mitaa nilijua na hata chocho za kupitisha mizigo nilizijua, na hivyo kazi yangu ikawa inaenda vizuri tu. Wakati wote huo Stella ndo alizidi kuning'ang'ania kama mkia wa kondoo nyuma nyuma. Yeye alikuwa akisaidiana na mwenzake, kuna sehemu alikuwa akiuza nguo za kike. Basi wakati tukizidi kuweka mambo yetu sawa, mama aliniita nyumbani siku moja, maana ulipita mwezi sijakanyaga nyumbani, nilikuwa nipo busy kutafuta noti. Nilitii wito na kwenda kumsikiliza. Niliketi naye kitako, akanipongeza jinsi ninavyonawiri mwili, ilionyesha mambo yameanza kunona mfukoni. Nilimkatisha mama ili asifikie kunisifia hadi akajua kazi ambayo inanilea mjini. Nikataka anieleze sababu ya mimi kuja pale. Godi, unajua tangu tulipokanyaga Songea kwenye msiba wa babu yako utotoni, haujawahi kwenda? Alinieleza mama kwa sauti ya kutaka kuomba kitu. Ndiyo mama, najua ni vile sikupapenda Songea. Bibi yako anaumwa, aliomba ukamsalimie. Sasa kama unavyojua, ukute siku si zake, anataka akuage. Baba yenu anadai kwamba anawakataza kwenda nyumbani kwao. Nenda basi baba yangu, nipunguzie lawama mama yako. Nilimtazama mama yangu na kutabasamu huku nikitaka kukataa kwenda kwa bibi. Sikuhitaji kabisa, maana madili yangu ya kupiga pesa za maana angeangukia pua. Mama, sidhani kama nitaenda, michongo yangu itaharibika. Godi, acha maneno bwana kumkopa bibi yako. Kamata hii nauli, nenda ukakae hata siku tatu kisha urudi. Huenda akafarijika mzee wa watu kabla hajajifia bwana. Pesa alizonipatia mama sikuwa na nguvu ya kuzikataa, licha ya kwamba uwezo wa kujilipia mwenyewe nauli yangu nilikuwa nao, Lakini mama alinipa ili kuninyima sababu. Nilikubali na kuondoka. Kichwa changu kiliwaka moto namna ya kupangilia mission town zangu ili ziweze kuendelea vizuri nyuma nikishaondoka kwenda Songea. Wazo tulivu lilipokuja kwenye fikra zangu, niliwatonya wanangu ambao walinielewa na kunihakikishia kwamba hakitoharibika kitu. Jiwe la mwisho likawa ni kumweleza kipenzi changu ambaye ni Stella kwamba anasafiri ghafla. Stella hakuwa na choyo kabisa. Mtoto watu akaenda mbali kutaka twende wote Songea. Maswali yangu hakuyataka, akaniambia nibaki nayo shingoni atajua yeye cha kufanya, lakini nimkubalie twende pamoja na yeye akapaone huko Songea kwa bibi kupoje. Madeko matamu ya kimaaba yalilainisha kila jiwe lililorushwa kupinga kwenda na Stella. Halmashauri ya akili yangu na moyo wangu uliolewa kwa penzi zito la Stella ikashindwa kufanya kazi zaidi ya kukubali tu kama ndondocha. Kibali cha vema nilichompa Stella kilifichua furaha yake yote. Ghafla safari niliyokuwa siitaki sasa nikaipenda na kwenda na Stella wangu. Niliona sitokuwa mnyonge tena. Kiufupi nilihisi itakuwa love trip ya kwenda. Siku iliyofuata mimi na Stella tulikuwa ndani ya basi la Superfeo la kuelekea Songea. Safari ilikuwa ni tamu sana. Tulitamani hata tufike upesi kwa bibi yangu ambaye niliishia kumuona alipokuja Tunduma nyumbani kwake. Wakati huu nisingeweza kupakumbuka. Masaa kukalisha makalio juu ya siti za basi yalikwisha. Nilitua Songea tena baada ya kufika miaka mingi iliyopita. Macho yangu yalitazama huku na kule kushuhudia palivyojengwa na kubadilika mno. Ghafla nikajikuta nafurahia kufika. Simu yangu iliita, alikuwa ni mwenyeji wetu aliyetakiwa kutupokea na kutupeleka kwa bibi. Aliulizia niliposimama anifuate alipoona basi limeshusha abiria wote. Nilimpatia maelezo mpaka tukaonana. Alifika binti mmoja, japo alionyesha kuwa mdogo kidogo kuliko sisi, lakini alikuwa sihaba. Alianza kunisalimia kwa kunikumbatia, kitu ambacho Stella hakupendezwa nacho. Niliitikia na kutulia. Alijitambulisha kwamba anaitwa Noela, nasi tukamtajia majina yetu pia. Furaha yake kuja kwetu ilikuwa kubwa, pamoja na kwamba hatukutarajia kama ningeambatana na mgeni. Noela aliita usafiri ambao ulituchukua mpaka nyumbani kwa bibi. Japokuwa kulikuwa bavuni kidogo mwa mji, lakini palikuwa ni pazuri kiasi chake. Mabegi yetu yaliwekwa nyumbani wakati sie tukiingia kumsalimia bibi kwenye chumba chake ambacho alikuwa akijiuguzia huko. Kuonekana kwangu mbele ya macho ya bibi kulileta furaha na tabasamu kubwa sana. Alitamani hata kunyanyuka kwa furaha, lakini hakuweza. Hata Stella alimkubali hapo hapo. Tulikaribishwa kwa namna ya kipekee baada ya kumsikia Noela akihangaika kufukuzana na jogoo huko nje. Bibi yangu alijivuta hivyo hivyo na kuonyesha yupo sawa. Tena Noela alikuja kumuiba Stella wangu na kutuacha na bibi, ambapo nilimpigia simu mama kumjuza habari njema za mimi kufika kama alivyotaka. Tulikula chakula mlo wa usiku, nikaonyesha chumba changu cha kulala huku Stella akienda kulala chumbani kwa Noela. Akili yangu ilikuwa ikiwaza kurudi nyumbani na si kubaki kuteketeza pesa kijinga tu hapo. Nilichojali mimi ni kuisuza roho ya bibi tu kwamba nimefika kumuona basi. Niliingia chumbani kwangu na kuuchapa usingizi huku nikipanga ratiba zangu za kesho, ikiwa ni pamoja na kuzurura maeneo muhimu ya mjini. Uchovu wa safari ya kutwa nzima ulinilevya na kupelekea usingizi mzito kunizoa. Nikalala hoi sijitambui mithili ya gogo. Masaa yalikwenda mno. Nililala vizuri sana usiku huo na nilala mapema sana. Stella alifika na sinia lililobeba kifungua kinywa changu pendwa. Hakuniacha mwenyewe pia. Nilikaa kitandani na kuanza kushibisha tumbo langu. Stella aliketi juu ya kimeza fulani cha umo chumbani akiniambia mambo mengi kumhusu Noela. Nilitabasamu kwa furaha namna safari yangu kwenda Songea ilivyokuwa tamu. Leo nataka tukasafishe macho, sio kwa sababu tumekuja kumuona mgonjwa eti ndio tushinde naye ndani, hapana. Nilimweleza hivyo Stella. Hata mimi niliwaza hivyo, lakini nani atakuwa mwenyeji wetu? Haina haja ya kuhangaika na hilo. Mimi ndiye nitakuwa mwenyeji wetu. Tulicheka pamoja na dakika hiyo hiyo Noela aliingia kumchukua Stella. Waliondoka na sinia lenye vyombo na kuniacha mwenyewe.
Nilikwenda kusikiliza stori mbili tatu za bibi, kwani namna alivyokuwa akiumwa ni wazi kwamba siku hazikuwa zake. Ingekuwa ni Ulaya basi tayari angeshaandaliwa kaburi lake mapema tu. Nilishinikiza maneno ya kurejesha faraja mpaka bibi alipochukuliwa na usingizi. Nilimwacha apumzike, nikaenda nje na kuwakuta watoto wa kike wakimaliza kufanya shughuli zao ndogo ndogo za usafi. Nilisimama na kubaki nikiwatizama tu. Macho yangu yaliwalenga wao, lakini akili yangu bado ilikuwa nyumbani na waza hela tu. Kuwepo hapo kwa bibi niliona ni matumizi mabovu ya muda wangu kama kijana. Noela alinikurupua kutoka kwenye dimbwi hilo la mawazo kiasi nikataka hata kukimbia. Angepatikana mtu wa kubaki kumtazama bibi na hali yake, ningeenda kuwazungusha mjini kaka mpaka mkichoka kakaangu Frey. Ila ndo hivyo, kuwa na amani kabisa kadada kangu. Tunakwenda kuonaona sehemu muhimu, si unajua ni vizuri kufahamu mazingira ya nyumbani. Siku nyingine nisije kupotea bwana. Nilizungumza na kumfanya Noela atabasamu kwa maringo. Alibaki amesimama kando yangu lakini hakutulia. Dakika zote nilimuona akijiwekaweka kwenye mitego na mikao ya kiasarasara, ukichanganya na kigauni chake angavu kilichoishia juu ya magoti pia. Mienendo yake ilionyesha kuna jambo alipo sawa, sikumzingatia. Akili yangu ikafanya kazi kumkwepa kwa kuleta mada tofauti kwenye yale maongezi. Pamoja na kuwa kupendezwa na hayo, alijikuta akijibu hivyo hivyo na kuzidi kutabasamu kwa kulazimisha sana. Alipotaka kuongea sana, Stella alikuja baada ya kutoka kuvaa kimtoko. Noela akabaki kumpongeza kwa namna alivyokuwa amependeza. Nilikuwa simu na wallet yangu kutoka ndani, tukaita usafiri ambao ungetufikisha mjini. Dakika 20 mbele tulikuwepo ndani ya viunga tulivu. Tukazidi kufurahia mandhari ya hapo. Masaa yalikwenda, tukakata kiu yetu ya kutembea. Hali ya Stella ilibadilika ghafla. Akaanza kujihisi kichefuchefu na kutapika pia. Nilidhani ni uchovu wa kuzurula pamoja na kubadili mazingira ghafla ndiko kumepelekea yeye kujihisi hivyo. Nilifanya upesi tukarudi nyumbani ili akapumzike. Tulipotua nyumbani tulikutana na bibi akiwa ameamka na kukaa, kitu ambacho kilileta afueni kwetu. Hali ya Stella ikazidi kuwa mbaya mpaka kupelekea ashindwe kusimama wala kukaa. Alibaki kulala tu. Kichwa kilimgonga mno kana kwamba alipigwa na kitu kizito kichwani. Nilimwonea huruma mtoto wa watu na kujiuliza ni ugonjwa gani huu unaomfanya mpaka alie. Bibi alitutaka tuache uzubaifu tumkimbize mgonjwa hospitali, maana kitandani tulipomlaza hapakuwa na tiba ya kumtibia mpaka apone. Noela alikimbilia nje kuita usafiri akaniacha nyuma, nikimbeba kwa kumpakata Stella aliyekuwa akilalamika kwa maumivu makali. Mikono yake yote ilibaki imekamatia kichwa chake tu. Tulipakiana ndani ya bajaji, safari ya kwa hospitali ilianza. Tukiwa njiani, Stella alipoteza fahamu zake na kubaki amejiegemeza mwilini kwangu nilipokuwa nimempakatia. Nilizidi kuchanganyikiwa nilipohisi mtoto wa watu anaweza kunifia huko huko, na ilikuwa ni mbali na kwao. Niliogopa hata ningejibu nini kwao. Hofu kubwa ikazidi kuuvaga moyo wangu ambao ulipiga kwa kasi kama unaotaka kupasuka. Niliona dereva bajaji anatuchelewesha, nikajikuta natamani kumpokea chombo ili niendeshe kwa kasi na kumwaisha mgonjwa wangu hospitali. Pumzi na mapigo ya moyo wa Stella vilikuwa chini sana. Tukajikuta tukifika nje ya hospitali. Stella alipokelewa na kupelekwa chumba cha wagonjwa wanaohitaji matumizi ya hewa kutoka kwenye mitungi. Manesi waliendeleza jitihada za kurudisha fahamu zake na kutuacha mimi na Noela tumezubaa pale nje baada ya kuzuiliwa kuingia ndani. Nilitulia na kushusha pumzi ndefu sana. Sasa matumaini ya Stella kupona yaliongezeka. Niliwaachia wataalamu wakamilisha kazi yao huku nikisali dua zangu kimya kimya. Licha ya kuwa kukanyaga kwangu kanisani ilikuwa ni jambo la kusadikika sana. Noela hakuwa na kiwewe sana kama mimi. Alikuwa akinitazama kwa huruma ninavyohaa. Sababu ya kuona kawaida ni kwa kuwa alikuwa amemuuguza bibi kwa muda mrefu kama walivyodai na kujikuta kuzoea. Alinifuata pale kwenye benchi la kuketia kwa wanaosubiri nilipokuwa nimejinamia, kisha akaketi jirani yangu na kunikumbatia. Nina imani atapona na kuwa mzima. Shusha hofu yako kaka Frey.
Noela alizungumza kwa sauti iliyoiva upole na kujali sana, baada ya kujitoa mwilini mwangu wakati huo. Licha ya kuwa alitaka kunisisimua mwili wangu ili niangukie kwenye mitego yake, mimi ndio kwanza sikufikiria chochote. Akili yangu ilikuwa mbali nikimwaza Stella wangu huko ndani. Nilitikisa kichwa kukubaliana na Noela kisha nikatabasamu kivivu ili asinione nikiwa ovyo. Baada ya muda mrefu daktari alirejea na taarifa nzuri za mgonjwa wetu. Majibu ya mgonjwa wetu yalionyesha Stella hakuwa akiumwa ugonjwa wowote, bali alipungukiwa maji mwilini. Matibabu yake yalikuwa alazwe siku hiyo kutundikiwa dripu kadhaa za maji, na kesho yake atakapokuwa sawa basi angeweza kuruhusiwa. Ilikuwa ni jioni majira hayo na bado fahamu za Stella zilikuwa hazijarejea. Tulienda kumwangalia akiwa hajitambui kitandani. Huruma ikaniingia nikajihisi mwenye hatia kwenye hilo. Nilimwambia Noela arudi kumtazama bibi nyumbani na mimi nitabaki na kipenzi changu mpaka kesho yake ambapo angeruhusiwa, lakini Noela hakutaka kabisa kunielewa. Kafrei, naenda nyumbani kuandaa chakula ili kama ataweza kuamka baadaye basi ale. Lakini wewe ni mwanamke mwenzangu, utaniachia nimuugize mwenyewe, wewe utaenda tu nyumbani. Najua Noela, lakini ni heri ungeenda kwa bibi uniachie huyu. Kwanza Stella ni mchumba wangu, hivyo hakitonishinda kitu. Daktari yule wa kike aliungana na Noela kunishawishi nikubali kuondoka, kisha Noela ndiye ambaye abaki na mgonjwa kwa siku mzima. Mwishoni kabisa nilikubali, sikutaka kuonekana king'ang'anizi kama fisi kwenye fupa la kondoo. Nilipoafiki, Noela alifunga safari kurudi kwa bibi kupika chakula. Saa moja mbeleni alikuja na kikapu kilichobebelea chakula. Nikamtakia Stella wangu usiku mwema na kuondoka. Noela alitulia huko nikiwa njiani kwenye usafiri, akili yangu haikutulia kabisa. Nilibaki kujilaumu kwenda na Stella Songea, lakini mwisho nikasema kama kesho akipona na kuwa mzima, basi kesho hiyo hiyo tutaanza safari yetu kurudi nyumbani. Nilifika kwa bibi, ajabu nikamkuta akiwa katulia kwenye sofa lake na si kitandani kama nilivyomwacha muda tunamwisha Stella hospitali. Alionyesha kuwa ahueni. Nilipata chakula cha usiku alichoandaa Noela na kuingia chumbani kwangu kulala baada ya kuhakikisha bibi amelala. Alinitoa hofu kwamba haina haja ya kwenda kumchungulia mara kwa mara, maana afya yake imetengamaa kiasi. Nilibaki kugaragara kitandani kutafuta usingizi nisiojua nitautolea wapi, ili hali akili yangu iliwaza tu kuhusu hali ya Stella. Niliogopa kwamba Noela anaweza kumfanyia ubaya Stella nilipokumbuka kwamba alivyokuwa akijirahisisha mbele yangu, lakini nilipuuza mawazo hayo na mwisho usingizi ulinizoa. Nilishtuka ghafla usiku wa manane baada ya kishindo kizito cha kitu kutua batini kusikika. Nilibaki na zubaa nikihangaika kufumbua macho yangu, lakini sikuweza kuona chochote. Giza totoro kilichochechamaa chumba changu. Nilijaribu kupapasa sehemu nilipoweka simu yangu, lakini mikono yangu haikupata kitu. Nilipopata akili nzuri sikuwepo juu ya kitanda tena. Nilinyanyuka haraka toka pale sakafuni nisijue kabisa nimefikaje, ili nitafute switch niwashe taa na kufukuza mauzauza hayo, lakini kila nilipopeleka mikono upande wa mbele hakukuwa na kitu. Nilipigwa mikononi kwa mjeledi ulioniletea maumivu makali sana. Nikajikunyata mikono na kuanza kurudi nyuma. Kona ya nyumba wala kitanda sikuvipata kabisa. Nilipigwa kwenzi kichwani nilipojitahidi kuzuia nishike kichwani, hapakuwa na mtu. Kimya kilichukua nafasi yake kabisa. Nilikaa chini na kuanza kurudi nyuma baada ya kusikia vishindo vingi vya miguu vikinisogelea tena vikiongezeka pale chini ambapo nilikuwa nimeketi. Moyo wangu ulianza kwenda mbio, mwili wote uliloa jasho jingi kama ambaye nimemwagiwa maji ya moto. Kabla sijavuta pumzi kutulia, nilisikia sauti za kitu kizito kikitua juu ya bati. Niliruka kwa mshtuko kama vile nimerushiwa mapepo. Haja zote zilikuwa mlangoni zikigonga nguo ya ndani ambayo nilivalia usiku huo. Kadiri zile sauti za vishindo vya miguu ya watu zilivyozidi kuongezeka, ndivyo nikajikuta nazidi kuogopa mno. Ghafla sauti za vishindo vya watu kutembea ziliacha na kimya kikatamalaki. Muda wote macho shingo yangu ilikuwa ikigeuka huko na huko, kushoto na kulia, nyuma na mbele, lakini sikuona chochote kutokana na giza totoro lililokuwepo pale. Nilihisi kuwepo jehanamu dakika hiyo.
Nilihisi kuchinjwa na walionifanyia vioja hivyo. Haikuwa ndoto, sababu matukio niliyotendewa kama yangekuwa kwenye ndoto basi ningekuwa nimesha kurupuka zamani sana. Nyao, nyao. Nilisikia sauti nene ya paka mkubwa ambayo ilionyesha kunisogelea kwa kukimbia. Alitokea nyuma yangu na kunifanya nigeuke haraka na kutaka kukimbia nisijue hata naelekea wapi. Kitendo cha mimi kurudi kinyume nyume kwa kutambaa kukatoa nafasi kwa paka hilo la kichawi kunirukia. Lilinirarua kwa makucha yake miguuni. Nilirusharusha miguu yangu kutaka kulitoa lakini halikubanduka. Lilizidi kunikwarua kwa makucha yake huku likilia sauti za nyau. Nilianza kukimbia lakini ajabu ni kwamba sikufika mwisho. Mbio zangu zilionyesha nipo sehemu ya wazi. Nilishangaa nipo wapi hapo ili hali jana yake usiku nilala chumbani kwangu. Katikati ya riadha yangu hiyo nilijikwaa na kuanguka chini. Paka alikuwa amenivamia kuwepo tena. Ghafla nilianza kuvuta miguu yangu kurudisha kule nilikotoka. Uvumilivu na ujanja wote viliwekwa mfukoni. Haja ndogo ilikuwa imeshanitoka. Nilianza kulia kwa sauti nikimwita mamangu aje kuniokoa, pamoja na kutamani hata nizimie, lakini haikuwezekana, niliteseka sana. Mwisho baada ya kuishiwa nguvu niliachiwa huru na kujikuta nikizidiwa na usingizi mzito. Nilikuja kuamka chumbani kwangu nikiwa mbele ya bibi yangu na Noela waliokuwa wamevalia kaniki zao zenye rangi mchanganyiko. Kwa kuwa bado ulikuwa ni usiku, nilikosa pa kukimbilia baada wao kuniziba njia. Bado macho yangu yalikataa alichokuwa nakiona mbele yetu. Surani mwao walijipaka vitu vyeusi na vyeupe ambavyo sikuvijua kabisa. Bibi yangu aliendelea kutikisa pembe lake la ng'ombe akiongea maneno mengi ambayo sikuyaelewa kabisa, akifuatisha na chafya mfululizo huku akinisogelea pamoja na Noela. Toka michawi nyie, tokeni mbele yangu mapepo wakubwa nyinyi, mshindo kwa damu ya Yesu. Niliendelea kuwafurumusha kwa vitisho vya maneno nisijue kwamba ndio nilikuwa nazidi kuwakaribisha karibu. Ajabu ni kwamba mwili wangu haukuwa na jeraha hata moja. Kuumizwa kote kulikotokea kule jehanamu kwenye giza nilipopelekwa kuliniachia maumivu tu mwilini, lakini sikuwa na majeraha kabisa. Godfrey mjukuu wangu, unatuogopa sisi? Bibi yangu alizungumza kwa sauti kavu kwa mambo yaliyokuwa anayafanya mbele yangu. Niliamini wazi ya kuwa mgonjwa hata kidogo, bali kuna jambo lake alilipanga kuja kunifanyia, na ile kuumwa ni ukawa ni mtego wa kunivutia shimoni. Nilijuta sana kuelekea Songea ambapo mara ya mwisho nilipofika utotoni nilipalaani na kuapa kwamba hapa kuendana na mimi kabisa. Bibi, msinisogelee na mauchawi yenu washenzi nyinyi. Nitapiga kelele kuita watu kwamba mnataka kuniua. Haya mapembe na mamikia ambayo hapa mikononi, bakini nayo tu huko huko mbali, naomba msinisogelee. Bibi yangu alipiga hatua moja ndefu na kunifikia. Akanizaba kofi kali usoni ambalo liniletea giza usoni na kunitaka nitulie kimya. Mkwara wangu ukawa umekutana na kisiki kikavu. Nilikuwa natwanga maji kwenye kinu kuwatunishia kauli wachawi. Nilianza kukemea kwa sala ambazo hata sikuzifahamu kabisa. Maneno ya Mungu Baba, mara kwa damu ya Yesu, mara mashetani, majini yalijirudia kwenye sala zangu, lakini wao wakabaki kunitazama na kucheka pamoja. Nilibaki siamini Noela amefikaje huku, na wakati mara ya mwisho nakumbuka kwamba alibaki hospitali kumtazama Stella wangu. Wakati huo alijiamini sana mbele yangu kuliko wakati mwingine ambapo alikuwa akihangaika mno kujisogeza kwangu. Hizo sala zako ndo unataka zikusaidie wakati hata kanisani hujawahi kukanyaga? Hatutaki kupoteza muda wetu hapa. Lakini bibi, kwani mnataka kitu gani kutoka kwangu? Halafu mpenzi wangu Stella ameachwa na nani hospitali? Ni bora mngeniacha mwenyewe nibaki kuliko ku... Kabla sijamaliza kauli yangu niliamriwa kukaa kimya. Stella yupo katika mikono salama, wala hutakiwi kuogopa. Hakuna haja ya kukimbia tena Godi. Wewe utabaki hapa Songea, nikukabidhi nafasi yangu pamoja na mikoba yangu unirithi, maana wanataka mfalme kijana kwa sasa. Nilikuwa nasubiri umalize masomo yako na ndipo uje nikupe urithi wa kila kitu changu. Utahamia hapa hapa Songea.
ili uendeleze nilipoishia bibi yako. Pesa za magendo unazojiongopea kupata huko kwenu zitakuua, maana wenzako leo wamekamatwa na wapo polisi. Lakini utakapokubali kuchukua mikoba na cheo changu na kuhakikishia kwamba kwako pesa zitakuwa takataka. Pokea hili pembe, mizimu ianze kukupokea haraka. Nilikataa kulishika pembe lile, lilikuwa ni chafu na jeusi sana, kitu ambacho kilimkasirisha zaidi bibi yangu. Noela yeye alinitazama kwa macho ya kunionea huruma. Alitikisa kichwa chake kuniambia nipokee dudu hilo. Wakati najiuliza nipokee au la, nilihisi kukabwa mno shingoni mwangu. Nilitoa macho kama kenge alikaribia kukata roho baada ya kukanyagwa na gari. Ajabu hapakuonekana yeyote kuniwekea mikono shingoni. Bibi yangu alizidi kunitazama kwa hasira. Kabali iliponizidia ujanja nilimwambia niache nitapokea pembe lake. Sikujua ni kwa nini amenichagua mimi ikiwa Noela anaweza kuchukua hiyo nafasi. Bibi, kwa nini mnachagua mimi lakini? Mizimu ilipendekeza jina lako baada tu ya kuzaliwa kwako. Damu yako ina nguvu sana Godfrey. Utakuwa moja ya viongozi wakubwa wa kuogopwa na himaya zote za kichawi kwa hapa Ruvuma. Kuchaguliwa kwako kumenifurahisha sana. Bibi, lakini simngempendekeza Noela. Kwa nini unichague mimi bila kunishirikisha wakati unajua sipendi uchawi? Uache sasa maswali yako, Noela ndiye atakuwa mkeo. Hiyo ilishapitishwa muda mrefu na hautakiwi kukataa. Usije kuthubutu maana utaikasirisha mizimu na ikiamua kukuadhibu basi utajuta kuikosea. Bibi, nina mpenzi wangu Stella, siwezi kumwoa huyo Noela. Kwanza ulisema ni mjukuu wako. Iweje hamna undugu wowote kati yenu? Huyu ni mkeo na huyo Stella utamrejesha huko kwenu. Mizimu haimtambui na ndio sababu ikampa adhabu alazwe hospitali. Isingekuwa juhudi zangu kuiomba, basi muda huu angekuwa mfu yule msichana. Imejaribu kukupima kwa vitisho, lakini ulikuwa jasiri na umeshapita mtihani tayari. Asubuhi Stella akizinduka anatakiwa kurudi kwao na anapaswa kusahau kila kitu kuhusu wewe. Sasa hivi utahamia huku. Ukikaidi basi tutamuua, na popote utakapokwenda basi utegemee kukutana zaidi ya ulivyokutana navyo leo. Bibi yangu aliniambia, akachukua pembe lake na wote wakaondoka zao pale. Licha ya kuwa alinijibu maswali yangu, lakini ndio kwanza nilijikuta nazidi kuchanganyikiwa zaidi. Moyo wangu ulikula majuto, yaani safari ya mara moja kuja kumsalimia bibi ilikuwa inakwenda kuharibu maisha yangu yote. Niliangusha chozi la kumhurumia binti wa watu asiyekuwa na hatia anavyokaribia kupotezwa. Bibi na Noela waliponiacha chumbani, nilibaki nimezama ndani ya lindi refu la mawazo. Sikuamini eti yale mauzauza yaliyotokea yalikuwa sehemu ya kunipima mtihani kama ninaweza. Nilijikuta nashindwa kuchagua kama ni kweli nitakwenda kumtamkia Stella tuachane au la. Nilijiona mwenye hatia ya kuua, maana Stella asingekuwa tayari kukubali Noela ndo ampokonye tonge lake mdomoni, ukizingatia tulijuana kwa muda mrefu. Kuishi maisha ya kichawi sikuwahi kufikiria hata siku moja, na sikuwa tayari kabisa kuyapokea. Hofu yangu ikawa juu ya usalama wa maisha ya Stella tu. Kwa namna nilivyochukia mambo ya uchawi, nikajikuta namchukia bibi yangu pamoja na Noela kwa kuwa washirikina. Nilinyanyuka na kutamani nimpigie simu baba au mama kumwambia kuhusu mambo ya uchawi wa bibi, lakini niliogopa nilipokumbuka vitisho vya bibi kwamba atapita na uhai wa Stella ambaye ni mpenzi wangu. Uzuri nilikumbuka alivyonifanyia usiku wa jana yake. Jeuri yote mfukoni, nikawa mpole. Jua lilipochomoza vizuri, nilioga na kumwahi Stella hospitali. Nilipofika tu huko nilikutana na Noela mlangoni, akanichangamkia kana kwamba hatukuwa tumetoka kuonana. Hili lichawi vipi limefikaje hapa mara hii? Au ndo limetumia usafiri wao wa fumba fumbua tayari? Nilizungumza hivyo moyoni mwangu, chuki juu ya Noela ilizidi kuwa kubwa. Nikabaki kuwaza anataka kitu gani kutoka kwangu wakati nimeonyesha kumkataa. Nilibaki kumtazama kwa hasira mno mrembo huyo. Nilimpita kama daladala iliyojaa na kwenda kuonana na Stella aliyekuwa amepona na kuruhusiwa. Nilitamani nimwambie tubadili uelekeo dakika hiyo, tusubiri kurudi nyumbani kwa bibi, lakini Noela akanizuia kwa ishara nifunge bakuli langu.
Tena alizidi kumvuta Stella, wakaanza kuongea kwa furaha huku akimpa pole, wakielekea kutoka nje. Nilichoka na kushika kiuno changu kwa hasira. Sikuwa na chaguo zaidi ya kurudi kwa bibi, ambapo Stella alichangamka alipomwona bibi yangu akiwa amepona. Hakujua alikuwa anachanganya kumkumbatia moyo pamoja na vifaranga kwa mbawa zake. Yeye alimjali na kumwona ni mtu mwenye upendo, hekima na busara, kumbe alikuwa ni mchawi mashuhuri tena wa kuogopwa kama ukoma. Angelijua kama alitakiwa kumkimbia kunusuru roho yake, lakini ndio basi tena hakuwa akifahamu yote haya kama nilivyokuwa nafahamu mimi. Bibi yangu na Stella waliendelea kuongea ndani. Nilifika nje nyuma ya nyumba na kusimama nikipambanua mambo yangu. Ghafla nilihisi kushikwa kwa mikono miwili maeneo yangu ya mbavuni. Nilitabasamu nikijua ni Stella alikuwa amenifuata tuongee, lakini kabla sijageuka kuangalia, nilifunikwa macho yangu kwa viganja hivyo laini. Aliponiachia niligeuka kumtazama, hakuwa Stella kabisa, alikuwa ni Noela. Tabasamu langu lilipotea ghafla, nikasogea hatua mbili nyuma na sikutaka hata kuzungumza na mchawi kabisa. Mbona umenuna na kukasirika sasa? Kwani nimekufanyia kipi kibaya eti? Unavyojitoa akili kwamba unaona hayo mnayoyafanya na bibi yanafaa, Noela, si ya kawaida. Na ndio sababu mnajificha huko ndani. Yaani nawachukia kuliko hata ninavyowachukia waizi aisee. Basi haina haja ya kuongea yote hayo. Cha muhimu kilichonileta hapa, nataka kuwa karibu na wewe. Inabidi tuzoeane sasa, si unakumbuka naenda kuwa mke hivi karibuni? Mke? Acha kuota wewe mtoto wa kike. Wewe mke wa nani? Kwanza usirudie kunishikashika kwa mikono yako michafu hiyo ambayo imezoea kushika yale madude yenu ya kichawi. Huu mwili wangu ruksa hiyo amepewa Stella peke yake tu na sio kinyago wewe. Kwa hiyo Frey unanitukana sio? Yaani mimi nakufanyia mahaba yote hayo, unaona si chochote? Ngoja nikamwambie bibi tuone atafika wapi huyo kinyago wako mwingine anayekupa kiburi. Noela alionyesha kuchukia, alianza kutembea kwa kitubatuba mikono kwa kukasirika. Nilimuwahi na kumzuia asiende ndani, maana bibi yangu nilimshuhudia alivyokuwa mtata kwenye kutoa amri, hakutaka kupingwa kabisa. Nilipomshika Noela alisitisha kutembea kana kwamba alisubiri nifanye hivyo. Frey, niachie mkono niende, niachie nakwambia. Uende wapi sasa ukiwa umenuna hivi? Nitakuachia hadi ukitabasamu. Mambo madogo tu haya, lakini wewe unataka kuyakuza jamani. Nilijishusha chini na kumtazama usoni. Ukiondoa mambo yao ya uchawi, Noela alikuwa ni mzuri sana wa sura. Ukichanganya rangi yake asilia pamoja na kishepu chake kilichofanya mwili wake kujigawa vema, ni wazi yeyote angevutiwa naye, hata mimi tamaa iliniingia. Hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Noela kufanya ushirikina, niliona amejichafua kila kitu na kuupa doa uzuri wake wote. Noela alitabasamu na kunigeukia na hakuogopa kabisa kunitazama usoni tena. Sasa mbona nikitaka kukukumbatia unanikwepa au sistahili kumbato lako? Sikumjibu, bali nilichora mikono yangu kama mbawa za ndege anayejiandaa kuruka, nikampatia ruksa. Bila ajizi, binti alinivaa mwilini kama anayetaka kuingia ndani yangu. Sikuwa na namna, nikampokea na hata akaenda mbali na kunihitaji tubadilishane ndimi zetu. Kwa kuwa lugha ya vitendo ina nguvu kuliko maneno, nilijikuta nashirikiana kufanya hivyo kwa dakika mbili tu. Nilifanya basi tu, lakini yeye alizama jumla. Alifurahia sana kupata nafasi hiyo. Tulipoachiana, Noela alichangamka na kujiona mwenye furaha mno. Hasira zake zote ziliishia pale. Macho yetu yalipogeuka kutazama upande mwingine, tulipigwa na butwaa baada ya kumwona Stella amesimama akitutazama. Nilitamani awe hajaona chochote kilichotokea kati yetu, lakini macho hayakuwa na pazia. Alikuwa ameshuhudia yote. Machozi yalikuwa yakimtiririka pamoja na mafua mepesi ya hasira, na alitusogelea pale. Kwa hiyo lengo la kunileta huku lilikuwa ni unionyeshe jinsi unavyomuoa huyo mwanamke wako kahaba, ama? Nimeshaelewa kwa nini ulitaka uje peke yako. Lakini nimefanya kosa gani mimi mpaka unipe adhabu yote hii Frey? Nilijidanganya unanipenda, kumbe nilikuwa napotezewa tu muda wangu. Sawa. Baki na huyo kahaba wako ulikuwa unanizuga kwa kuitana dada na kaka, kumbe mnapendana.
Stella alikomea hapo na kufuta machozi yake kisha akaanza kuondoka. Noela naye alikasirika sana kuitwa kahaba. Alitamani kwenda kumshushia kipigo. Kahaba mwenyewe na uondoke kwenye majumba ya watu kabla sijakuharibu hiyo sebule yako mbovu. Kazi kung'ang'ania mabwana wa watu tu. Stella alisimama na kutaka kuona Noela atampigaje, ile hali anamchukulia poa tu, asijue mwenzake kuna usaidizi wa nguvu za giza anaotegemea. Nilipoona hali inazidi kuchafuka, nilimfuata Stella na kumkokota mpaka sebuleni, huku nikijaribu kujitetea ili anielewe. Hakuelewa neno langu hata moja. Aliingia chumbani na kukusanya kila kitu chake kisha akatoka nje. Alikuwa kanuna hataki hata kunitazama. Nilionyesha ishara anipe begi lake dogo nimsindikize, lakini alikataa na kunisukumia pembeni. Aliita usafiri nje, usafiri ukamchukua mpaka stendi. Sikukubali kumwachia aende kirahisi, nami nilichukua bodaboda ili niwaishe upesi. Kweli tulifika pamoja na nilianza kumsogelea, lakini wapiga debe walimzonga na alipowatajia sehemu anayokwenda walianza kuondoka naye kuelekea kwenye ofisi zao. Nilipambana kuongea naye lakini fujo zangu ziliniponza. Nilitimuliwa ndani ya ofisi hiyo, nilibaki maeneo ya stendi mpaka Stella alipofanikiwa kuondoka pale. Simu yangu iliita na Noela alinikumbusha nisichukue maamuzi ya kijinga kuondoka. Nilikuwa mpole na kurudi nyumbani kinyonge sana. Nilipofika nyumbani kwa bibi sikuwa na raha kabisa. Nilijifungia zangu chumbani na kuanza kulia kwa sauti sana. Sikukubali ni mkosi gani nilikuwa nao mimi mpaka mwanamke ambaye nilitoka naye mbali sana tunakuja kuachana mwishoni mwishoni hivi, kisa ila za bibi yangu mshirikina. Nilibaki kumwombea dua binti wa watu afike salama, lakini nilijua wazi kwamba hatutaka kuniona tena, maana kila nilipojaribu kumpigia simu hakupatikana katu. Wakati naendelea kulia, nilimsikia Noela akibisha hodi mlangoni, tena za mfululizo kabisa. Nilinyanyuka kivivu na kwenda kumsikiliza. Unataka kitu gani wewe? Frey, fungua mlango kwanza. Nina habari zako nzuri. Ondoka bwana, sijisikii kuongea kwa sasa, jioni nikiwa sawa tutaongea. Basi nakaa hapa hapa mlangoni hadi muda utakapofungua. Nilijikuta namfungulia mlango na kurudi zangu kitandani nikiwa mwenye huzuni sana. Noela alikuja nyuma nyuma akiwa na hamu ya kukaa jirani yangu, maana tayari Stella kidudu mtu wake hakuwepo tena. Nilijitupia kitandani na kuficha sura yangu iliyokuwa ikilia ndani ya mto ambao nilijifunika. Noela alianza kazi ya kunibembeleza akinisihi nitulie, mambo yatakuwa sawa. Nilishindwa kumzuia wala kumpa ushirikiano, maana sikutaka kumkwaza. Mwishowe akamwambia bibi basi wamfanyie ajali ya kichawi Stella yangu nimkose. Vita hivi niliamua kutopigana kabisa. Kwangu mimi amani niliona ndio njia pekee ya kuupa ushindi pande zote. Sikujua hata usingizi ulinipataje, ila nilikuja kuamka jioni kabisa. Wakati ambao kijua kitamu cha magharibi kilianza kutua. Kando yangu palikuwa ni patupu sana. Niliingia bafuni kuoga haraka kisha nikairudia simu yangu kumpigia Stella, lakini bado masikio yangu yakaishia kukutana na sauti ngumu ya dada wa Tigo akinitaarifu namba ya Stella haipatikani. Nilituma jumbe kadhaa na kuitupa simu yangu pembeni. Nilibaki huko huko ndani maana hasira dhidi ya Noela na bibi yangu zilikuwa ni juu mno. Kwa kuwa niliamini uchawi hauvuki mipaka ya himaya, niliendelea kusubiri Stella afike salama Tunduma ambapo hatuweza kufikiwa na akina bibi, na ndipo nifanye taratibu za kujitetea nitoroke hapo, maana ushirikina wa ukubwani sikutaka tena, ukizingatia mimi ni msomi. Giza liliingia na Noela alikuja kuniita niende chumbani kwa bibi. Nilipofika huko nilikutana na mambo tofauti mno. Milango na madirisha yalijifunga yenyewe na kujibamiza mno. Kisha taa za umeme zikazimika na kufanya giza litande chumba chote. Sikuona kitu na hapo nikazidi kuogopa zaidi. Noela, Noela, bibi, mpo wapi? Nilijaribu kutawanya mikono yangu huku na huku ili kuona kama naweza kushika kitu, lakini sikugusa chochote kile. Nilikuwa ndani ya holi tupu kama siku ya kwanza kukutana na hayo mauzauza. Niliwaita mno, lakini mwisho sauti haikutoka kabisa.
Papi za midomo yangu pekee ndizo ambazo ziliendelea kucheza, lakini hakukuwa na sauti. Nikiwa sijui siku hii nitakutana na surprise ya aina gani na mauzauza ya aina gani. Ghafla nilijikuta nimekaa mbele ya moto wa kuni zinazoteketea taratibu. Macho yangu yalitumia faida ya mwangaza huu hafifu kuangalia mbele na nyuma yangu ili nitambue eneo nililopo. Mbele yangu kulikuwa na miti mikubwa miwili yenye matawi mengi yapukutishao majani yake. Sauti za mvumo mkali unaotokana na upepo vilizidi kunitisha sana. Moyo wangu uliongeza kasi ya mapigo yake na nikajikuta natamani kukimbia kabisa. Licha ya upepo huo mkali kuvuma ilipo miti ile, eneo lenye moto nilipokaa palikuwa hali shwari ya hewa. Nilikuja kundi la watu waliovalia kaniki zao zilizoonekana nyeusi na vichwani mwao walivalia vitu kama vinyago vya pembe kubwa za wanyama. Nilitamani kunyanyuka nikimbie, lakini miguu yangu ilipoteza nguvu nikabaki nimekaa pale pale. Watu wale wanawake kwa wanaume walinifikia na kuonyesha ishara ya kuinamisha vichwa vyao kama kunipatia heshima. Sikuwafahamu watu hao isipokuwa bibi yangu ambaye alionekana kuwa kiongozi wao, na yeye hakunifanyia ile ishara ya kuinama kutoa heshima. Waliketi mduara na kunizunguka. Bibi yangu na mwanaume mmoja mzee mwenye sura ngumu mwenye makovu ya kutisha kama gogo la kuvunjia nyama zenye mifupa buchani. Kwa mtoto mdogo kama angebahatika kumuona basi asingeweza kumtazama mara mbili mbili. Mwanaume huyu alinikabidhi nusu ya fuvu la binadamu lililojazwa kitu ndani yake, huku akiniamrisha nilipokee. Nililipokea huku mikono yangu ikitetemeka mno. Kunywa, bibi yangu aliongea kwa sauti kali sana. Nini hiki? Niliuliza huku nikigeuza kuangalia vizuri. Matundu ya macho yalikuwa bado yapo kwenye fuvu hilo. Niliogopa mno, yaani mafuvu ya binadamu yamefanywa bakuli la kunywa vinywaji vyao na sio mabakuli halisia. Kunywa haraka, hizo ni nguvu zako. Mwanaume yule alinitazama kwa macho makali yaliyotoa mwanga mkali, kisha akaendelea kunywa kinywaji kilichokuwa kwenye bakuli ambalo ni fuvu. Niliwageukia wengine nao walifanya vivyo hivyo. Kwa pamoja walitua chini hayo mabakuli yao yakiwa matupu na kunitumbulia macho. Moyo wangu ulikwenda mbio sana nikihisi ni damu nanyweshwa, baada ya kukumbuka vitabu na simulizi nilizowahi kuzisikia kwamba kuna kuwepo na mambo hayo katika vikundi vya kichawi. Nilisogeza bakuli hilo mdomoni, nilitumbukiza ulimi kwanza na kukutana na ladha ya damu. Pua zangu pia zilikutana na harufu ya damu mbichi tena ambayo ilionyesha bado ni ya moto kabisa. Niliuliza damu ile ilikuwa ya nini, waliponijibu ni ya binadamu. Nilitupia kwenye moto kile kibakuli chao na sikutaka kunywa damu mimi. Kinyaa kilinishika na hofu ikaniongezea kichefuchefu cha kutaka kukaribia kutapika kabisa. Walikasirika mno na kunipiga makofi mazito mazito. Nilijihisi kizunguzungu na kuangukia chini kwenye mchanga. Lililetwa bakuli lingine lenye damu, wakaninywesha kwa lazima wakitumia nguvu zao, na mwisho nikajikuta na meza mafunda kadhaa ya damu ambayo yalikuwa yenye ladha ya ajabu sana, iliyonifanya nijisikie ovyo sana. Kitendo cha damu hiyo kufika tumboni kwangu kiliwafurahisha sana wachawi hao. Walipiga kelele za kushangilia kwa lugha nisiyoelewa na hali ile ilitulia. Hata ule upepo ambao ulikuwa ukivuma kwenye miti iliyopo mbele yetu ulitulia pia. Niliwasikia wakinuia maneno yao ndani ya vibuyu vifupi walivyokuwa wamekuja navyo pale. Namna walivyokuwa wakihangaika, niliweza kushuhudia matunguri yao yakikosa utulivu. Yalihangaika pia kwa kucheza cheza mithili ya kengele za mbuzi wanaorudi kutoka machungani. Hata mapembe yao vichwani yalicheza huku na huku kama ng'ombe waliopata kichaa. Walidai eti mizimu yao imenipokea mfalme wao kwa mikono miwili, na ndio maana hali ile imetulia. Basi nikiwa nimekaa pale pale, bibi alikuja kunivisha yale mapembe kichwani kwangu, kisha akanifunga vitu na kunichora usoni. Alinichora uso wangu, mikono pamoja na tumboni. Rundo la tunguri za kichawi niliachiwa mbele yangu na kuambiwa humo ndo utoano wangu ulikuwepo ndani yake. Binti mmoja alituletea vipande vya nyama mbichi tutafune. Kiukweli hata kupokea nilishindwa. Sikuamini kama nitaweza kweli kula moyo wa mtu. Licha ya kwamba nilizoea kuona kwenye filamu za mauaji, lakini kuushika hapo ndo nilishindwa. Niliuchukua na kuwatazama wenyewe wanavong'ata kirahisi na kutafuna, kisha wanameza na kujilamba midomo na vidole vyao pia.
Mimi siwezi kuula huu moyo. Nitakula siku nyingine nikishazoea. Wakati huo alinitazama tu akakubali na kuchukua moyo huo, maana tayari nilikuwa nimeshaonyesha hali ya kukubali kutumikia ushirikina wao. Moyo ule unaovuja damu alipewa yule mwanaume mbaya wa sura mpaka roho yake. Alianza kuushambulia kwa kasi kama jibwa koko lilafi ambalo limekosa chakula cha siku nyingi. Ndani ya sekunde chache tu alimaliza nyama yote na kubaki akilamba zile damu vidoleni. Walinisomea mambo yao mengi kwamba mimi nimeshakuwa mmoja wao kwenye himaya yao, na baada ya kufahamu kila kitu ndipo nitavishwa na kupewa taji pamoja na cheo changu cha ufalme kwenye himaya yao ya wachawi. Waliinama na moto ule ukazima, mimi nilibaki kutumbua macho tu. Na baada ya dakika moja nilijikuta ndani ya chumba cha bibi. Taa ziliwaka na bado nilikuwa na yale matunguri yao pamoja na mapembe ambayo nilivalishwa kichwani. Noela alinipigia goti na kuinamisha kichwa chake kana kwamba alikuwa ananikaribisha tena. Bibi yangu hakuwepo eneo hilo. Nilivua kila kitu na kuvitupia sakafuni, kisha nikaelekea chumbani kwangu kuoga ili niondoe kila mikosi. Sikuishia kuoga pekee bali hata kujitapisha nilifanya, lakini hakikutoka kitu. Nilirudi chumbani kwangu na kuvaa kisha nikatulia humo. Alikuja Noela na chakula ndani ya mautpoti. Njia yangu ilinifanya nipoe kama maji mtungini. Nilifunua na kukishambulia chakula ili nijaze haraka tumbo langu. Noela alikaa kando akiendelea kucheka na alipojaribu kunilisha sikuvunga. Nilitaka kuonyesha sasa hivi nipo pamoja nao ili wafanye kosa la kuacha upenyo nitoroke tu. Mtoto wa watu akaendelea kufanya hivyo, mwisho kabisa nikamzuia niliposhiba. Muda huo Noela alirudi na kutaka kulazimisha nilale naye, lakini nilikataa kata kata. Nilifoka kwamba nimechoshwa mwili kwa vioja ambavyo nimekumbana navyo katika himaya yao ya wachawi. Alikubali na kuniacha kisha akatoka akiwa amenuna sana. Nilibaki nimefurahi mno kwa kuwa ilikuwa yapata saa 4. Niliona ni bora nijaribu bahati yangu kumtwangia simu Stella wangu. Nilipiga lakini majibu yalikuwa yale yale, Stella hakupatikana. Wakati natafakari ni hasira gani aliziweka dhidi yangu, mama alinipigia simu. Mama, shikamoo, naona umenikumbuka leo. Ah, marahaba, umekaa muda kweli, kulikoni? Au umeshaonana na ndugu zako wengine? Hamna bado, ni vile nimepapenda tu mazingira yote, nikiyafahamu basi nitarudi. Sawa baba, anaendeleaje bibi yako lakini? Ah, bibi ni mzima, ameshapona. Sasa hivi anaendelea vizuri. Amening'ang'ania kweli nikae kwake muda mrefu ili nifidie miaka yote ambayo sikukanyaga. Nilizidi kujitetea huku nikificha mauzauza ya kichawi yaliyokuwa akinifanyia bibi na wachawi wenzake. Sikutaka kuharibu mpango wangu wa kutoroka. Simu ilipokatika nilishusha pumzi na kujifunika kubigubi shuka langu nikautafuta usingizi. Stella alifika salama nyumbani na hakutaka kusikia habari zangu kabisa. Kitendo cha mimi kubakia Songea kilimwaminisha kabisa kwamba nilipanga kwenda Songea kwa mwanamke mwingine ambaye niliandaliwa na kumwacha kwenye mataa. Alilaumu kupotezewa muda wake bure na kufikia hatua akablock namba zangu ili basi nikimpigia au kumtumia message nimkose. Aliendelea na maisha yake na kungojea kuniforomosha nitakaporudi na kuanza kumbembeleza tena. Hakujua mwenzake nilikuwa napitia magumu gani mpaka kufikia hali ile. Asubuhi iliyofuata baada ya kupata kifungua matumbo, nilipanga kutoka nje kwa kisingizio na kwenda kununua vocha. Noela alitaka kwenda kunichukulia upesi lakini nilikataa. Nilitakiwa kwenda kupunga upepo na sio kushinda ndani kutwa nzima kama kuku wa kisasa. Hakuwa na nafasi ya kunizuia kabisa. Na mpango wangu ulikuwa nikitua tu nje, basi naanzisha safari ya kutoroka. Ushirikina uliokuwepo nyumbani kwa bibi yangu sikutaka kuendelea kushuhudia zaidi. Noela alirudi kufua nguo za bibi, mimi nikasogea nyumba ya tatu toka pale kwa bibi. Na hapo palikuwa na duka kubwa lililojaza mahitaji ya nyumbani, nikaulizia vocha. Waliponipatia macho yangu yakakutana na mtu ambaye nilikuwa namfahamu. Ah, Jovin, ni wewe? Niliuliza kwa hamaki sana, kisha tukagonga tano. Ni mimi jamaa yangu Godi, karibu. Lini umekuja Songea tena kimya kimya? Ah, nina siku kadhaa nilikuwa nimekuja pale kwa bibi yangu kumsalimia, maana alikuwa anaumwa, alafu si unajua sikuwahi kabisa kukanyaga tena tangu nilipokuja nikiwa mdogo.
Mama Jovin alikuwa pembeni yake, alinitazama kwa mshangao na kuropoka. Yule ni bibi yako? Ndio mama. Hebu nifuateni huko nyumbani tuongee jambo. Dukani akaachiwa mdogo wake Jovin, sie watatu tukazunguka nyumbani na kuzama ndani. Sikuweza kukataa licha ya kuwa niliona wananipotezea tu muda wa kutokomea zangu mjini. Tuliketi ndani ya nyumba nzuri ya kisasa. Nikaamini ni kweli Jovin alivyokuwa akiishi chuoni, hata nyumbani kwao noti zipo. Mama Jovin alinitazama kwanza. Ndugu zake wengi walishaacha kuja kumtembelea huyo bibi yako. Sijui umesikia habari zake? Mambo ya kichawi nimesikia ndio. Sasa iko hivi kijana wangu. Bibi yako ni hatari kweli. Anaogopeka sana himaya yao nzima. Sisi hapa kila tukitaka kuhama amekuwa akituandama kwa mauzauza yasiyoisha. Raha ya kuishi huku imetuisha na hataki tumkimbie. Mama, kwani unataka nifanyaje sasa? Najua ni bibi yako na kweli unampenda na hautaki apatwe na jambo lolote baya. Lakini kuna kitu naomba utusaidie ili tuondoke hii sehemu. Mama Jovin alikuwa akinisisitiza huku akitazama kwa macho yenye huruma ya kuomba. Jovin ndo usiseme, alitaka hata kushuka chini anisisitize nikubali kuwafanyia jambo lao. Kwa kuwa nami nilikuwa nimeonja vioja na mauzauza ya bibi, sikutaka kuchezea shilingi kwenye tundu la choo. Niliona inaweza kuwa njia nzuri yenye msaada hata kwangu, nikaweza kuondoka nikiwa salama. Kitu gani hicho mama? Kuna mti upo ndani ya nyumba yake, ule ndio nguvu zake. Kama upo tayari basi nitakupa dawa hapa. Itachanganywa na majivu pamoja na chumvi. Kisha utaenda kuchimbia pale kwenye shina la ule mti na pale ardhini ulipoota, kisha unafukia. Ukimaliza chimbia kwenye kona mojawapo ya nyumba yake, kisha ufukie dawa yote iliyobakia. Hapo hataweza kurudi kirahisi akiwa na nguvu zake au hata lolote lile linaweza kumkuta. Nilitafakari upesi na kukosa jawabu jepesi. Nilimwambia nimekubali maana iliniingia akilini. Sikuwa na huruma dhidi ya bibi maana hata yeye mwenyewe hakuwa na huruma kwangu. Tena alitaka kuthubutu kabisa kunirithisha mikoba yake ya kichawi kilazima. Niliamua kumwahi tu ili niwe huru. Sikutaka kujua Jovin na mama yake walivipataje vitu hivyo, lakini nikahisi labda ni mganga aliwaambia, lakini wakawa wamekosa mtu wa kuingia. Maana tangu nifike kwa bibi sijawahi kushuhudia mtu yoyote akija hata kwa bahati mbaya pale. Ila baba, usije kutugeuka tafadhali. Mama, kuwa na amani. Godi namwaminia mno, hawezi kutuangusha. Basi Godi anasema nilikabidhiwa kila kitu na kuvitia mfukoni. Kisha safari ya kurudi kwa bibi yangu ikaanza. Nilijikuta nimegairi mpango wangu wa kutoroka kabisa. Nilipofika getini nilichukua vocha zangu nilizokuwa nimekongolewa na kujifanya nazijaza simuni kwangu. Noela alitabasamu aliponiona nimerejea. Hakuacha kunifanyia manjonjo yote, lakini sikuhisi chochote. Hata kumsogelea nilijiona haifai kabisa. Niliingia ndani ikinijia hamu ya kutaka kutekeleza lile ambalo nimeelezwa na mamake na Jovin. Niliunga bando na kumpigia Stella wakati huu iliniambia simu yake inatumika. Nilielewa tayari naogelea kwenye blacklist. Tulipiga story na Noela mpaka jioni. Usiku wa siku hii hatukwenda kwenye himaya yao ya kichawi. Nililala zangu chumbani kwa amani tele bila kuona vioja wala mauzauza ya mwanzo. Nilikuja kukurupushwa na alamu yangu ya alfajiri. Ilinikumbusha nikawafanyia mtego wa chawi wangu. Upesi sana nilielekea jikoni na kuchukua kisu kidogo. Nilirudi chumbani na kuchanganya zile dawa zao, majivu pamoja na chumvi. Nilibeba mfuko wenye vitu vyote na kwenda nje kwa kunyata sana. Nilifika kwenye mti ambao nilitoboa kidogo kwenye shina lake, kisha nikaweka ile dawa. Sikuishia hapo pekee. Nilifuata chini ulipoota nikaweka dawa na kufukia. Upesi nilisogea na kuchimba kwenye kona ya nyumba ambayo nilipomimina dawa yote nilifukia na kurudi zangu ndani haraka. Nilishusha pumzi na kujihisi nimeshamaliza kila kitu. Nilianza kupanga kila kitu changu kwenye begi tayari kukimbia. Nilifika sebuleni na kukuta pametulia kabisa. Ajabu ni kwamba mpaka kuna pambazuka bado sikuwa nimeonana na bibi yangu au hata Noela. Nilifika na kuchungulia chumbani kwa Noela lakini sikuona mtu. Bila kungojea kitu, nilichukua begi langu na kutoka zangu nje.
Niliegesha geti na kwenda nyumbani kwa Jovin. Nilifika na kuwapa salamu kisha nikaeleza hali halisi iliyopo. Itakuwa imeshafanya kazi yake, maana mganga aliniambia wakisha naswa hawatorudi kirahisi. Mama Jovin alizungumza na kunifanya nibaki na mshangao sana. Niliaga na kuondoka safari yangu moja kwa moja kurudi kwetu Tunduma. Sikuwa na habari wala kuhitaji kujua walipo bibi pamoja na Noela. Ndani ya basi nilikuwa nikisali dua zangu, Mungu anisaidie nifike salama nyumbani tu. Jioni ilipofika nilitia timu nyumbani na nilishusha pumzi baada ya kuona nimewaepuka. Nilikwenda nyumbani kwetu kumpa taarifa mama. Mama yangu alifurahi kuniona, lakini alijawa na uso ambayo ulikuwa hujachangamka kabisa. Kulikuwa ni mama, mbona kama una simanzi? Sio simanzi. Hivi umesikia kwenye vyombo vya habari wewe? Vinasemaje kwani? Bibi yako na ule binti alikuwa anakaa naye wamekamatwa akiwanga sijui wapi huko, na walishindwa kurudi nyumbani hadi asubuhi, na ndipo wananchi wenye hasira kali wakawavamia na kuwapiga mawe mpaka kuwaua. Nilishtuka na kubaki kinywa wazi, sikuamini kama ni kweli bibi alikuwa amekufa. Hatia ya kuua nikaiona juu yangu kabisa, hata kama sikunyanyua jiwe kuwarushia. Nilijiona muuaji, lakini nilipokumbuka aliyotaka kunifanyia, upande wa pili wa sarafu niliona walistahili kupata hicho walichokipata. Nilifuta chozi na kuondoka mbele ya mamangu, maana kuendelea kuzungumzia jambo hilo haikuwa na maana kabisa. Hatukutaka kumchafua marehemu kwa sifa mbaya, hata kama zilikuwa ni za kwake. Familia ilikaa kwa kupanga namna ya kwenda Songea kwenye taratibu za mazishi, lakini mimi nilikaa na sikutaka hata wanishirikishe kwenda kwa mtu ambaye alinitesa. Niliondoka na kwenda kumtafuta Stella, lakini mambo niliyokutana nayo yalizidi kunifukuzia amani yangu ya moyo. Macho yangu yalipata ukungu baada ya kumwona Stella akiwa na mwanaume mwingine, tena wakiwa kwenye mikao yenye majibu ya wao kwamba ni wapenzi. Sikutaka kuwavuruga, niliondoka zangu kimya kimya, na baadaye nilikuja kumkuta Stella akiwa na rafiki yake wanaisaidiana pamoja kuuza nguo. Nilimsogelea lakini hakutaka kunisikiliza wala kuniona mbele yake. Godfrey, ondoka. Sitaki kusikiliza upuuzi wote kutoka kwako. Toka ndani ya huo mdomo wako kabisa, sitaki kusikia chochote. Wewe ni muongo, alafu unataka ufahamu kwamba nina mpenzi wangu anayenipenda na kujali hisia zangu, sio kama wewe. Sijafika hapa kukuomba unisamehe tuwe pamoja tena, maana najua haupo tayari, sababu wewe ni mkamilifu na Mungu alikufanya kwamba huwa uko sahihi. Naomba unipe muda wa kunisikiliza nini kilichotokea, kisha nitaondoka na kukuacha na maisha yako. Naijua hiyo Godi, ondoka mbele yangu. Unajua mimi ni dhaifu kwako. Unataka kunijanjika nikurudie. Ondoka Godi, sikutaki na sikupende tena. Sawa, naenda Stella. Niliweka kituo hapo na kugeuka, miguu yangu ikachanganya na kuondoka mbele ya mwanamke huyo nilikuwa nampenda kuliko chochote, lakini hakuwa tayari kunipa nafasi ya kujieleza. Ni wazi hata kunisamea kupanga kabisa. Kesho yake mapema kabisa niliwahi dukani ambapo anauzia Stella na kumkuta mwenzake ameshafika. Aliponiona alitabasamu na kunikaribisha kwa bashasha tele. Wewe Frey, ndio nini kuniumizia Stella wangu? Pole, ila amekwambia ilivyokuwa au wewe umetaka kunirushia mateke ya lawama tu? Hapana, amesema hayupo tayari kuzungumzia hayo kwa sasa. Usijali, sina haja ya kumlazimisha aniamini chochote. Shika hii zawadi yake, nilimnunulia tangu mwaka jana, ila nilipanga iwe surprise, lakini mambo yamekwenda kombo. Niahidi kwamba utamshawishi aichukue. Na kuahidi, lakini unataka kuondoka? Ndiyo, naondoka. Na kuomba basi uniambie kilitokea nini kati yenu mpaka mkagombana hivi. Hapana, nitasema siku nyingine, ila kwa sasa na wahi zangu Arusha. Ndio umehamia huko? Nilikubali na kumkabidhi noti ya kunywea maji. Alishukuru huku akinitazama kwa huruma sana. Niliondoka na kumezwa na vichochoro kibao vilivyokuwa mbele yangu. Nikiwa barabarani nilimwona Stella amepakizwa nyuma ya boda. Nilikwepesha macho yangu ili asije kuniona na akapoteza tabasamu alilokuwa akiachia. Nilichagua kumwacha ili furaha aliyosema anaipata mbali nami basi isiyeyuke. Safari yangu ilikomea kwetu, niliwakuta wakijikusanya ili wakamalize msiba. Nilikataa kwenda nao kabisa. Sikutaka kujumuishwa nami, nilikuwa wa uchawini.
Hakuna aliyeniuliza chochote. Niliondoka na kwenda zangu Arusha ambako nilikutanishwa na baba yake Jovin. Alinikaribisha kwa bashasha tele, akanipongeza kwa kuisaidia familia yake ikajinusuru na kumfuata huko. Nilitulia na kupokea pole zote za kumpoteza bibi yangu. Kipekee niliungana na Jovin kufanya kazi kwenye kampuni ya mzee huyo. Kwangu nikafurahi na kuanza kusahau maumivu ambayo yalikuwa ni ya kumpoteza Stella. Nilikaa kwa wiki moja tu, Stella akaanza kunitafuta simuni, lakini sikuhangaika naye kabisa. Sikutaka hata kumsikia. Na mwisho nikamtumbukiza kwenye blacklist ili asinipate kabisa. Kuna siku nilikuwepo kazini, nilipokea mgeni na alikuwa ni Stella. Sikutaka kumfukuza kama mbwa. Nilishangaa alivyodiriki kuja mpaka Arusha. Nilisogea naye kwenye sehemu ya wazi ambayo tulitumia kupungia upepo majira ya mchana kwenye ghorofa hiyo. Nilisimama na Stella anieleza anachotaka kuniambia. Hata kusimama na wewe hapa nafanya kama kosa, maana wewe ulininyima nafasi ya kujielezea. Haya, ni kipi kimekunyanyua mpaka umejileta hapa? Ina maana Frey wangu unanichukia kiasi hiki? Nimechoka kuigiza kama sikutaki kutokana na kilichotokea, lakini ukweli ni kwamba nakupenda Godi. Sidhani kama nitaweza bila ya wewe. Nilimtafuta Jovin wakati na kuulizia, akaniambia kila kitu. Nilijiona mkosaji sana. Naomba msamaha wako mpenzi, hata hivyo sikufanya kweli ulivyokuwa ukituona, nilikuwa nakuagizia ili kukurusha roho tu. Stella, mimi nakupa uhuru na ule jamaa yako. Maana kama ulifanya kunirusha roho, mimi tayari roho yangu imesharuka na kuhamisha hisia zote kwa mwanamke mwingine anayeweza kuzithamini. Yeye ananipenda na sipo tayari kumpoteza. Ondoka na naomba usinisumbue tena Stella. Nilijitoa karibu yake kisha nikaondoka zangu kurudi ofisini. Stella alikaribia kunipigia goti. Hakuamini kama nimemkataa bila huruma. Kazi haikufanyika. Stella alikuwa amenivuruga akili yangu. Jovin alipofika na kuuliza shida nini, nilimtazama kwa macho makali nikamwambia hakutakiwa kumueleza Stella chochote. Jovin alicheka na kunisihi nitulie, lakini niliona kwamba ananipigia kelele tu. Jovin, sawa, umeeleweka, ila usije kumsogeza karibu yangu ule malaya. Frey, usiruhusu kosa moja la kipuuzi liwatenganishe kirahisi hivyo. Kumbuka mlikotoka na Stella. Mmepitia mangapi sembuse hili. Lakini kama umeamua iwe hivyo, mimi naheshimu maamuzi yako. Tusije kugombana kisa mwanamke. Nilikusanya vitu vyangu na kuondoka, nikarudi zangu kupumzika ninapoishi. Maana niliona kichwa hakipo kabisa mkao wa kufanya kazi. Wiki nzima ilikatika pasi na kumwona Stella. Nikapata amani na kuamini amesharudi Tunduma. Siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu, rafiki yangu Jovin alipanga tukafanyia sherehe fupi nyumbani kwao. Mambo yaliandaliwa na sikuwa na sababu ya kukataa. Siku ikafika, watu kadhaa tulioalika walifika. Ajabu ni kwamba zawadi ya kipekee kutoka kwa Jovin ilikuwa ni Stella. Nilishindwa kuondoka, akanisihi nikae na Stella tuongee mpaka tofauti zetu ziishe. Sio kwamba nilikuwa nimemfuta jumla Stella ndani ya mtima wangu, hapana. Bado sehemu kubwa ilikuwa ikimpenda. Wakati nazidi kutafakari kweli, nikamwona yule mwanaume ambaye alikuwa ni kaka yake na Stella. Alifika na kuomba msamaha kwa niaba ya mdogo wake kwa kile ambacho aliniigizia. Hapo nilitulia na Jovin akaja. Frey, hujui tu jinsi bonde ya penzi lenu lilivyokuwa ngumu. Huyu Stella hata akakae huko muda gani, bado hawezi kumpata mtu wa kumpenda kama wewe. Anakupenda kuliko kawaida. Ulizia marafiki zake wakwambie ukweli alivyokuwa akihangaika wakati upo mbali. Tukisema kuhusu wewe ndio usiseme. Mpaka sasa hauna mtu. Msipoteze kapo yangu bora ya chuo bwana. Tuendelee kusherekea. Wakati nimezubaa sina hili wala lile, Stella alinichapa busu zito la mdomoni huku akiniangushia machozi ya furaha. Hakuamini kama penzi letu limesimama tena. Nilimpokea na kumvutia kifuani. Hakuwa na haja ya kuendelea kufanya hivyo wakati ubavu wake nipo. Nilifurahi kuona mtu ambaye alishikilia furaha yangu amerudi upande wangu tena. Tuliendelea kumalizia burudani na kila mmoja akisahau ya nyuma. Siku zilisogea, miezi ikaenda na tukafanikiwa kufunga ndoa na kuishi pamoja kwenye nyumba yetu. Kwa sasa tupo zetu Arusha kwenye nyumba yetu na tumebahatika kupata mtoto wetu wa kike.
Maisha yetu yamejaa amani na furaha. Yaliyotokea Songea sitawahi kuyasahau, maana kila nikiyakumbuka siamini namna yalivyokaribia kunitenganisha na kipenzi cha maisha yangu. Lakini upendo mkubwa uliopo kati yetu ulitetea na tukasimama na kushikamana tena. Naam msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri iliyokuwa ikienda kwa jina la Sitosahau Yaliyonikuta Songea. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Arnold Machavo, anapatikana kwa nambari 06 21 22 12 64. Asanteni kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho, na kwaherini.